Boy call me number one. Mwombe Mungu uzima.
Ebana, ni stori kubwa katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha bwana mkubwa Harmonize ambaye ni CEO kutoka katika lebo ya Konde Gang. CEO huyu basi ameweka wazi kwamba ukaribu wake na mwanadada huyu ambaye anaitwa Malaika inatokana na kazi na sio swala nyingine lolote lile. Yaani kwanza katika jambo ambalo amejaribu kuthibitisha katika umati wa Instagram na kusema kwamba yule mwanamke sio wa kwangu, na ipo wazi kwamba mnanichukulia sana nipo serious, na ukweli ni kwamba yule ni kama rafiki yangu tu na tunashirikiana katika swala zima. Chochote kile nitakachokuwa nakihitaji kwa muda ambao yeye atakuwa na uwezo wa kunipa basi atanipa, lakini pia ni naye pia mimi chochote kile atakachokuwa nakihitaji kutoka kwangu, endapo nitakuwepo na uwezo wa kumpa basi nitampa. Mambo hayo yameibuka na kuwa mengi baada ya video hii basi kuweza kutoka, watu wakasema kwamba okay, Harmonize anatembelea kiki ya mwanadada huyu ambaye ana shepu kubwa na muonekano mzuri hapa Bongo. Ipo wazi kwamba mwanamke huyu ni mmoja kati ya wanawake ambao wamefanya surgery ya miili yao, na baada ya kufanya surgery basi nyama nyama zilizopo nyuma ambazo ni nyingi sana, sasa mzee wa kuzipenda hizo nyama ni Harmonize. Kwa hiyo ameifuata kiki ili aipige kiki, na mwisho wa siku mashabiki wakaona hatumtaki huyu, huyu ni mbaya, huyu mdomo wake ni mchafu, yani ni mwanamke ambaye ni wa kupiga na kuondoka, sio mwanamke yule ambaye ana pesa nyingi sana. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wameona kwamba kwake Harmonize sio jambo ambalo ni zuri sana. Mashabiki wameinua vinywa vyao na kuamua kubisha kabisa, na mwisho wa siku Harmonize amekuja kuwa prove wrong kwa kuwapostia video ambayo basi ilikuwa ni moja kati ya project ambayo ilikuwa ni ya kwake yeye, Malaika pamoja na Marioo. Ni moja kati ya video ambayo inafanya vizuri kupitia platform ya mtandao wa YouTube, lakini pia ni moja kati ya video ambayo inafanya vizuri kupitia platform nyingine nyingi. Bana Harmonize kupitia hili basi amewaweza mashabiki zake na kuweza kuattract kwa nafasi kubwa sana. Ipo wazi kwamba kama ni kweli kwamba watajua kuwa na mahusiano huko mbeleni, basi ni jambo lingine, lakini kwa sasa basi wawili hao wamethibitisha kwamba sio wapenzi bali ni watu wenye urafiki tu. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.